Nenda kafuatilia vizuri. Allan Okello ni mchezaji ambaye daraja lake ni la kucheza Uingereza, ni la kucheza Spain. Allan Okello anatakiwa aende akacheze timu moja, bwana, na wachezaji wa Barcelona, aende akacheze timu moja Lamine Yamal.
Kina Lamine Yamal.
Allan Okello kiwango chake ni cha kwenda kucheza na wachezaji wa Arsenal, wa PSG. Kwa hiyo ukimfananisha Allan Okello na Chama, amini maisha yako, siku ya mwisho Mungu atakuchoma moto.
Lakini tumeona goli la Chama lilofunga, eh? Chama ni mchezaji ambaye ni mzoefu, amekuwa akifanya mambo makubwa sana kimataifa.
Lile goli alilofunga Chama, narudia tena, ni amefunga goli kwa sababu ya mwalimu. Mwalimu alishindwa kufanya sabu zake vizuri mapema, akafanya Chama aonekane ameshaini. Chama tunayemjua sisi ni mzee, lakini mwalimu ndo kasababisha Chama.
Ile timu
Umemwona mwalimu wetu wa leo?
Tuanzie hapo kwanza.
Wewe!
Ulikuwa
Dada Deke Morin.
miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga kelele sana, Pedro Gonçalves anapaswa kuondoka, na viongozi wakakusikiliza, wakafanya maamuzi ambayo ulikuwa unayatarajia.
Naam.
Kutoka kwa kile ambacho Pedro alikuwa anakifanya na leo, nini ambacho kimebadilika kwa mtazamo wako?
Kwanza tuwashukuru viongozi wa Yanga kwa kusikiliza kilio cha mashabiki wengi ambao wanaofuatilia mpira na wanachama kuhusiana na mwalimu, wakafanya maamuzi. Tunamshukuru, lakini tunamtakia safari njema. Lakini kile tulichokuwa tunakitaka sisi ilikuwa ni kocha Maureen akae pale, kwa sababu uwezo wake tunaujua. Nataka niwaambie mechi ya Yanga na Azam pale New Amani, ile mechi aliyeisimamia ni Maureen. Dakika 25 Azam tumemkosa goli 6, tumemfunga goli 2. Wote mashahidi. Hasa leo hii nilitegemea kuona pila safi. Wengi hamjui aliyekuja na mfumo wa gusa achia twende kwao kipindi ya Yanga iko chini ya German Machine alikuwa ni Maureen. Leo hii umeona kuna pasi zilikuwa zinarudi nyuma, lakini ilikuwa ni gusa achia twende kwao. Huyu ni mwalimu by professional, anaweza akaifundisha hata Barcelona.
Kwa hiyo wanaomfananisha Molini na Pedro unawaambia nini sasa?
Tunachowaambia ni kitu kimoja, hawa ni familia iliyokuwa familia moja. Hatuwezi kumdharau Pedro, lakini ameondoka, tunashukuru. Lakini huyu aliyebaki ni mwalimu ambaye uwezo wake ni mkubwa. Mimi nafahamu wachezaji wengi, kila mchezaji anamkubali na anamsikiliza. Mfuatilie vizuri, sio mbishi. Mwalimu mkuu alivyokuwa akitaka kubishana naye kwenye masuala ya ushauri, alikuwa hawezi kuzungumza chochote, alikuwa anakaa kimya na taaluma yake. Lakini leo tumekwenda kuona, leo hii wale mashabiki wa Sure Boy wamemwona Sure Boy kaingia dakika 77 kama sikusahau, amepewa dakika nyingi za kutosha, amecheza vizuri. Wakina Emmanuel Mwanengo wamepewa muda wa kutosha, lakini wachezaji viwango vyao vilikuwa vinaishia kwenye benchi. Lazima tuseme hawa ni wachezaji ambao katika uwanja wa mazoezi wanakofa kitu, lakini unapowaweka benchi, leo hii tumeona Sure Boy dakika za kutosha na ametoa pasi nyingi sana kwa Yao. Unamwona Yao Kouassi dakika zote amecheza. Wewe ulikuwa unamtoa kwa sababu gani? Wakati mwingine hata kama hatujasoma mpira lakini tunauona Yao Kouassi ni moja kati ya mabeki bora kabisa ambao huwezi kuwaweka benchi.
Sawa kapteni, mpinzani wako amekufuata sasa hapa uwanja wa KMC na kesho atakuwa na mchezo pia wa ligi kuu Tanzania bara. Faida ama hasara za Simba kuja kwenye huu uwanja wa KMC?
Faida hana, hilo jambo la kwanza. Faida itakuwa upande wetu sisi. Hasara itakayomkuta Simba, I swear brother, Simba kama alitukimbia sisi katika uwanja wa KMC, nawaambia yale majeshi, wale watu wazee wa kazi wanajijua, fanyeni kazi yenu.
Narudisha.
Hawa wanatakiwa kurudi walikotoka. Wakati tuko wote Chamanzi walitukimbia, wakaja hapa. Tulivyofika, siku zote mfalme ni mfalme, si umeelewa? Wanakuambia Waswahili, panya alipopaka hakai. Hasa sisi ni paka, wamekuja wataondoka wenyewe. Mimi nakuhakikishia wanaondoka, hawatamaliza msimu. Ni mawili, watukabidhi ubingwa hapa hapa KMC au waendelee kukaa huko huko, tuendelee kuusaka wote kwa pamoja. Mimi naamini yani hawatacheza mechi tatu hapa bila kusuruhu, bila kupoteza. Tuamini sisi, wametukuta huku, tunajua wamekuja kwa sababu za kifitina. Uwanja wa Meja Jenerali ni uwanja ambao una matumizi na unaendelea. Kwani bodi ya ligi wamefungia?
Hapana.
Hawajafungia. Si unaendelea kutumika? Kilichowatoa kule kuwaleta huku nini? Kilichowatoa huku kuwapeleka kule nini? Sasa kilichowatoa hapa kuwapeleka kule ni sisi. Kilichowatoa kule kutufuata huku ni kwa sababu wanajua muda wote tunakabidhiwa ubingwa. Wanataka kuja kukitia kitumbua mchanga. Tuambie, yani kitumbua kiingii mchanga, mtaingia nyinyi mchanga.
Yes.
Shukrani sana kapteni.